Siku moja tu baada ya gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuwarejesha mawaziri aliokuwa amewatimua kazini, seneta wa kaunti ya Bungoma David Wakoli amemshambulia vikali kwa kile anachokitaja kama mchezo wa paka na panya.
Ndugu yangu gavana, na kaunti imesambaratika. By now, wakati huu lazima serikali ya kaunti iwe imeandika budget policy statement.
Wakoli akizungumza mjini Bungoma katika afisi zake na waandishi wa habari, amesema kuwa fedha ambazo serikali ya kaunti ya Bungoma imepokea kuanzia mwaka wa kifedha wa 2022 hadi sasa ni zaidi ya bilioni 40, lakini wakazi wa Bungoma hawana la kupigia tabasamu.
Financial year 2026-2027. By now, wakati huu lazima serikali ya kaunti iwe imeandika budget policy statement. Wawe wamejadili, nyinyi wanahabari na Wakenya wa Bungoma mwe mmepitia, wapeleke katika baraza la mawaziri likiongozwa na governor, waangalie budget ya Bungoma, wakimaliza wapitishe na wapeleke county assembly. Zimebaki siku 9. Watu wa Bungoma hamjui statement iko aje, hamjui budget yenu itafanana namna gani, na tumebaki na siku 9.
Kuhusu suala la malimbikizi ya madeni kwa wanakandarasi katika kaunti hiyo, Wakoli amesema kuwa wanakandarasi wanakumbwa na msongo wa mawazo, wengi wao wakifuatiliwa na mashirika ya kifedha, kwani serikali ya kaunti inadaiwa zaidi ya bilioni 2.
Wanakandarasi wa Bungoma wengi pending bill, madeni ni zaidi ya bilioni 4.5. Madeni, watu wengine hawaishi nyumbani kwao, wanaandamwa na mashirika ya kifedha kwa madeni ambayo walifanya kazi katika kaunti na hawajalipwa, wengine kwenda nyuma mpaka mwaka 2013-14. Hawa watu watamlilia nani? Na tukiuliza, na wiki 3 zilizopita kule Senate mlisoma, niliuliza nataka kujua ni pending bills ni za kina nani, wataje kwa majina kazi waliofanya na pesa zinazodaiwa.
Wakoli pia amewatetea madaktari mashinani akisema kuwa kwa zaidi ya miezi 6 serikali ya kaunti ya Bungoma haijawalipa, hali ambayo imewaacha wakitaabika.
Hospitali hakuna madawa. CHPs miezi 5-6 huku nyuma mwaka huu wa kifedha hawajalipwa, na ni madaktari mashinani 3,300 zaidi. Hiyo pesa inaenda wapi? Hawataki kujibu.
Aidha, seneta huyo amewataka wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Bungoma kusimama kidete na kuwatetea wakazi pamoja na kuhakikisha uwajibikaji katika uongozi wa kaunti hiyo.
And I'm asking the county assembly, my friends, my younger brothers and sisters, stand firm, say the truth. Msimame imara na mseme ukweli. Yale mliokuwa mnajiandaa kwayo kutekeleza, tekelezeni. Hawa watu wa Bungoma wamengoja kusikia. Kila mtu na msalaba wake. Na governor angoje aone mfumo mzima ukitekelezwa. Kama mtu atapatikana na makosa, assembly itaandika iseme mapendekezo yetu kulingana na waziri fulani ni kama ifuatavyo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Florence Simiyu.